Wananchi wametakiwa kushirikiana vyema na jeshi la polisi nchini ili kutokomeza vitendo vya uhalifu vilivyokithiri nchini. Akizungumza mara baada ya kumaliza ziara kutimiza miaka 17 ya depo ya G1, mwenyekiti wa umoja wa depo hiyo amesema kuwa katika kusherehekea kutimiza miaka 17 ya ajira katika jeshi la polisi, wameamua kuungana na raia katika kuwapa taaluma mbalimbali ikiwemo kupiga vita vitendo vya udhalilishaji na kutoa elimu ya usalama barabarani.
Wao wamefanya mambo mawili hapa kwetu. Moja, wameona watoe vifaa tiba ambavyo vitasaidia katika kituo chetu cha afya hapa ili kuweza kutumika kwa ajili ya kuwapima wagonjwa ambao wanakuja kupata huduma hapa. Lakini la pili, wameona kwamba ni vyema kujishajihisha kuja kwa ajili ya kusafisha mazingira katika kituo chetu. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu mazingira ni kitu cha msingi sana. Unaposafisha mazingira, manake tunasema ni moja kati ya kinga ya magonjwa. Magonjwa tunasema prevention is better than cure, kwamba mojawapo ni usafishaji wa mazingira, kwa sababu mazingira yakiwa machafu manake kwamba ni rahisi kupelekea kuweza kupata riski ya kuambukizwa au kupata magonjwa. Mfano kwamba mazingira yanapokuwa machafu kunakuwa na mambo yanazaliana pale, na kama tulivyoona kipindi hichi kilichopita karibuni tu kulikuwa na magonjwa malaria sana. Moja ya kitu ambacho tunakifikiria, mazingira yakiwa machafu kutakuwa na makopo ambayo yanakusanya maji pamoja na uzaliaji wa mbu kwa wingi, kwa hiyo inapelekea kwamba malaria yaweze kuambukizwa. Hata hivyo kwenye mazingira pia kama itakuwa machafu kwenye magonjwa mengine ya maambukizi, mfano ya kuhara na kutapika, kwa inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kuwepo kama itakuwa mazingira hayakuwa mazuri na masafi. Kwa hili mimi sitokuwa na zaidi isipokuwa tunawaomba na wengine ambao wanatuona kwamba kama walivyofanya wenzetu, kwa hiyo isiwe ni mara ya kwanza. Kitu kama hichi kawaida huwa kitu kizuri kinaendelezwa. Kwa hiyo na wengine wanatakiwa ufuate wigo huu. Ni wigo mzuri wa kuweza kusaidia au kuchangia katika sehemu za huduma ambazo binadamu wanapata kama hizi, ili ziweze kuwasaidia pia katika usafishaji wa mazingira. Kwa hiyo nashukuru sana na washukuru sana na nawaombea dua Mwenyezi Mungu awajalie awape heri kwa jambo hili ambalo wamelifikiria.
Naye mwalimu mlezi wa kituo cha kulelea yatima cha Turki Henry amesema kuwa wanashukuru kwa kupatiwa taaluma ya watoto wao dhidi ya kupiga vita vitendo vya udhalilishaji na kuwaomba kuzidi kuwa nao karibu ili kuwapa faraja watoto hao.
Sisi na watoto kwa niaba ya kituo hichi cha Salim Turki Foundation, kwanza tumefurahi sana. Tumefurahi sana kuwaona, na hii inaonyesha namna gani mnavyotujali na kutupenda. Na tunafurahi zaidi kwa sababu jeshi la polisi toka kuanzishwa hichi kituo si mara ya kwanza kuja. Na hii ni kama mara ya tatu mpaka ya nne hivi, si ndio hivyo mama? Wamekuwa wanakuja mara kwa mara kuja kututolea elimu kwa watoto wetu, lakini pia kutupa elimu sisi walezi pamoja na walimu namna ya kuishi na kukaa na hawa watoto. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kuona kwamba kuna wenzetu ambao wanatusapoti katika hii kazi yetu ambayo tunaifanya. Kwa hiyo sisi tuseme asante sana kwa kila kitu, asante sana kwa vile mlivyotuletea hivi, vitatusaidia kwa watoto wetu, kwa sababu elimu ndio kila kitu. Na hapa mmetuletea elimu. Na watu wanasema ukitaka kumshinda mjinga basi usome tu uwe na elimu ndio utamshinda. Bila elimu huwezi kumshinda mtu. Kwa hiyo sisi tunasema asante sana kwa niaba ya sisi walimu, wazazi pamoja na uongozi wa Salim Turki Foundation ambao hapa hawapo, sisi ndio wawakilishaji wao. Asanteni sana na Mola atawalipa zaidi ya hivi mlivyovitoa kwetu.
Mapema umoja wa depo wa G1 imeungana kufanya usafi wa mazingira pamoja na kukabidhi vifaa tiba katika hospitali ya polisi Ziwani. Katika ziara hiyo, umoja huo ulitembelea mikoa mitatu ya Unguja pamoja na kutoa taaluma, kuungana na watoto yatima pamoja na kula chakula cha mchana. Na hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Jina langu ni Hawa Jafar Khamis.